Ni miaka kama 12 hajakanyaga, ingawa tulikuwa tunawasiliana kwa simu. Yeye alikuwa ananiambia kwa sababu bwana, mimi niko busy sana na biashara. Nafikiri ngoja atakuja tu baba. Na alikuwa anategemea kuja baada ya kumaliza hii nyumba yake na kumaliza mahakamani. Akasema baba, natoka mahakamani nitakuja. Sasa baada ya kumaliza mahakamani tu ndio siku ya pili yake, siku kama ya pili ya tatu ndio kaanza kuja. Lakini kwa sio rahisi tena kuja, lakini nitegemea kwa atakuja, hata ndugu zake alishawaagiza kwa nakuja Mbeya. Fika hapo alimleta nyumbani ya na dada yake. Ilikuwa Jumapili ndio angekuja wiki iliyopita. Ni wiki juzi juzi tarehe ngapi? Yaani ikawa anakuja Jumapili kwamba tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe leo tarehe ngapi? Ishirini na ngapi? Ilikuwa tarehe ngapi? Sawa, ni sawa.
Lakini Jumapili ya wiki iliyopita.
Baada ya kutoka mahakamani, baada ya kulipa ile faini, akasema baba, nitakuja huko Mbeya niangalie na hali ya jengo linavyoendelea. Basi ndio hivyo hivyo. Labda kwenye mambo makuu nilikuwa napenda sana kumwambia bwana, mjali Mungu wako kila siku kanisani uende Jumapili sali, mambo mengine achana, kwa sababu kuna mpito kanisani. Akaambia baba, kweli naenda kanisani, nimeshaokoka sasa hivi. Nikamwambia Mungu akubariki. Mwanangu atalala. Ndio mafundi anaendelea kujenga.
Hiyo ni kukamua tu.
Utakuta jioni tutakuwa tumeshamaliza.
Dunia mapito jama.